Mambo matano yanayoweza kuwa kikwazo kutokufika kwenye hatima yako. Nitarudia, mambo matano yanayoweza kuwa kikwazo kutokufika kwenye hatima yako. Kwa hiyo mambo haya ambayo Bwana ameweza kunipa, basi natamani tujifunze wote kwa pamoja, ili tuweze kujua kwamba kumbe hili jambo nisipokuwa makini linaweza likanifanya nisimuone Mungu, linaweza likanifanya nisifike kabisa mbinguni. Lakini ukilizingatia hilo jambo, basi litakuweka vizuri. Nitaenda haraka haraka kwa sababu yapo mambo matano. Jambo la kwanza, kufanya mambo chini ya kiwango. Kufanya mambo chini ya kiwango. Jambo la kwanza ni kufanya mambo chini ya kiwango. Ni mambo gani hayo ambayo tunapokuwa ndani ya Yesu tukifanya chini ya kiwango hatuwezi kufika kwenye hatima yetu? Mambo haya ni muhimu sana. Ukifanya chini ya kiwango, elewa utabaki vile vile. Unaweza ukamwona mtu au unakuta mtu mwingine yeye miaka nenda rudi anaombaga lisali moja tu, hajawahi kuvuka hapo. Yaani siku zote lisali moja, mwingine hata lisaa hafiki. Au namkuta mtu mwingine kufunga kwake hadi siku ile mchungaji amesema wiki inayofuata tutakuwa na mfungo. Hajawahi yeye mwenyewe kujipangia kufunga. Au nakuta mtu mwingine miaka nenda rudi, muda wake wa kufunga au masaa yake ni masaa 12, hajawahi kuvuka kwenye kufunga. Hajawahi kwenda hata masaa 14, hajawahi kwenda hata masaa 28, hajawahi kwenda, yani hajawahi kuvuka kwenye masaa 12. Miaka nenda yuko pale pale. Unakuta mwingine, kwa sababu tunazungumza chini ya kiwango, unakuta mtu mwingine sadaka zake nenda rudi ni buku 2,000, kajitahidi sana siku hiyo 5,000. Hata kama Mungu amembariki kiasi gani, alishawaza na alishaiwekea bajeti kwamba kila Jumapili mimi sadaka yangu ni shilingi 1,000. Hajawahi kuwaza kwamba leo kwa sababu Mungu amenipa zaidi, acha nikambariki Bwana kwa sadaka hata ya shilingi 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unajikuta umejiwekea kiwango, hujawahi kuvuka hapo. Na huyu mtu mwenye sadaka ya 1,000, 2,000, ukija kuangalia kwenye harusi, sijui vi shughuli gani vya kitoto kitoto vile, unakuta mchango wake 70,000, laki, 150,000, na anapambana kuitoa aje anaimaliza, lakini kwa Bwana hajawahi kutoa shilingi 10,000. Hapa tunazungumza kufanya mambo chini ya kiwango. Ulishajiwekea msimamo ule ule, ulishaweka kipimo kile kile, unafanya chini ya kiwango. Hujawahi kuomba masaa 12, hujawahi. Hujawahi kufunga masaa 24, hujawahi. Na kuna wengine tunasubiriki tu ile Ijumaa ambayo ndo tulishakaiweka hapa kanisani ni siku ya kufunga, lakini wewe kama wewe hujawahi kujipangia siku yako. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kujiwekea siku yako nje ya msingi wa kanisa, hujawahi kufanya.
Na kuna mwingine hata hiyo wiki nzima inaisha hajafunga. Kisingizio vidonda vya tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Laiti ungelewa katika habari ya kufunga, ukishafunga kama umemaanisha kweli, sidhani kama unaweza ukapata njaa, kwa sababu Bwana yupo pamoja na wewe, na yeye ni maji ya uzima, na yeye ni chakula zaidi ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sidhani kama unaweza ukapata njaa. Kwa hiyo jambo hili ukilifanya chini ya kiwango linaweza likakufanya usifike kwenye hatima yako. Hujawahi kutoa zaidi, hujawahi hata kwenda Kariakoo kwenda kumnunulia hata mtu wa chini nguo hata ya 30,000 au 20,000, hujawahi. Ukitaka kumsaidia mtu unamsaidia kila ambacho wewe ulishakitumia, kimekubana, kimekushinda, ndio unampa. Hujawahi kutoa pesa yako kwenye mfuko wako umpelekee mtu ambaye anapita kwenye wakati mgumu. Tunazungumza kufanya mambo chini ya kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi. Alafu wewe mwenyewe unataka Mungu akubariki, na Mungu akifungua mlango wa kukubariki, akiachilia pesa ndani ya wiki ya kutosha kabisa, ambayo ukiwekea vizuri bajeti inatosha kumtolea Mungu sadaka ya shilingi 5,000. Lakini kwa sababu tupo chini ya kiwango, msimamo wetu ni ule ule. Hata kama tupate zaidi, tuko pale pale kwenye 1,000. Bwana Yesu asifiwe. Leo nafundisha, leo sihubiri. Haleluya. Leo nafundisha, leo sihubiri. Nisikilize, taelewana. Hujawahi hata kumnunulia mtu kiatu. Hujawahi hata kumpigia baba, baba umeme hapo kwako naisha lini nikununulie. Hujawahi. Sasa sijasema ukampigie simu leo umnunulie. Tunazungumza chini ya kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hujawahi kuteka baraka zaidi ya pale ulipokuwa unafanya zamani. Na hii ni hatari sana kwa Mkristo yeyote ambaye unafanya mambo chini ya kiwango, hujawahi kuvuka hapo. Ni hatari sana, kwa sababu kuna wakati Mungu anakubariki zaidi ya jana, lakini msimamo wako uko pale pale. Unategemea tena Mungu hata kesho atakubariki zaidi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati tumeweka sisi wenyewe ukuta wa kutokufika kwenye hatima yetu kwa kutokufanya zaidi ya pale tulipokuwa tunafanya jana, chini ya kiwango. Tuko pale pale, tuko pale pale. Hatujawahi kuzidi kiwango, hatujawahi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Badilisha system yako ya mambo ambayo huwa unayafanya kila siku. Kama uliwahi kufanya kitu na ukaweka msimamo pale pale, badilisha, kwa sababu Bwana mwenyewe sio wa kitu kimoja. Haleluya! Yesu mwenyewe sio wa mfumo mmoja, ni wa mfumo wa kitofauti tofauti. Sasa ukiishi kwenye msimamo wa kwamba ulishakalili kile kile, ni ngumu sana kufika kwenye hatima yako, kwa sababu kuna wakati unapishana na baraka.
Kuna wakati unapishana na miujiza yako kwa kuweka wewe mwenyewe ukuta wa kufanya chini ya kiwango. Mchungaji akiomba masaa lisali moja, masaa mawili au lisali moja na nusu, utaanza kunung'unika, mbona leo muda anauchelewesha sana? Ulishazoea nusu saa, umezoea dakika 45, lakini siku hiyo Mungu anataka ajitwalie utukufu, masaa mawili, njaa chini ya kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu sasa cha ajabu ni kwamba Mungu huwa anajitokeza chini ya kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Tusifanye mambo chini ya kiwango, tufanye zaidi ya kiwango cha jana. Twende kwenye kitabu.